Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameendeleza wimbi la ushindi katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuitandika magoli 2-0 timu ya JKT Tanzania katika uwanja wa Taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Magoli ya Simba Sports Club yaliyowekwa kimiani na Chris Mugalu mnamo dakika 8 tu ya mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na dakika 37 Luis Miquissone akiweka goli la pili kwa timu yake ya Simba Sports Club. Hadi timu hizo zinakwenda mapumziko, Simba Sports Club magoli 2 na JKT Tanzania wakiwa hawajapata kitu. Kipindi cha pili JKT Tanzania walirudi kwa spidi kali ya kutaka kusawazisha magoli hayo, lakini wekundu wa Msimbazi walikuwa imara kweli kweli, ambao hadi sasa wanaongoza kundi la klabu bingwa barani Afrika kundi A wakiwa na pointi 6. Walifanikiwa kuongeza goli la tatu mnamo dakika 90, goli likifungwa na nahodha John Raphael Bocco ambaye naye aliingia kipindi hicho cha pili cha mchezo huo. Hivyo Simba Sports Club wanaendelea kuwafukuzia Dar es Salaam Young Africans ambao wapo pale kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na hivyo wakiwa wanataka kuendelea kulihifadhi kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Dar es Salaam Young Africans wao watashuka dimbani siku ya Alhamisi dhidi ya Coastal Union huko mkoani Tanga katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.